Wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Shamira nimeshamruhusu aende duniani, hayupo.
Eh?
Ndiyo, hayupo. Kaniomba ruhusa aende duniani, nimempa ruhusa, ameondoka.
Hapana Salimini. Salimini, huu ni mpango. Umemruhusuje Shamira aende duniani? Hii vita tutashinda kwa sababu lengo lao limekwenda kutimia. Salimini, umetekwa akili, wamekulagai, wamekuchanganya, umeingia kwenye mtego wao.
Nini tufanye sasa? Khadija, nini tufanye?
Kama ni hivi, inabidi tupeleke taarifa sasa hivi kwa Sultani.
Khadija, nini tufanye?
Kama ni hivi, inabidi tupeleke taarifa sasa hivi kwa Sultani.
Khadija, usithubutu kufanya hivyo. Endapo kama utaenda kumwambia Sultani, atakasirika sana na maisha yetu yatakuwa hatarini. Kumbuka sisi ndio tutaonekana wazembe. Sasa vipi uende ukamwambie? Ninachotaka kukwambia, hebu mimi na wewe twende duniani tukawafuate Shamira, Nia pamoja na Malkia. Hilo ni jukumu letu, ni jukumu letu Khadija.
Sasa hivi tunatakiwa tuondoke kabla Sultani na mwanaye hawajatoka kwenye lango la waji, kwa sababu niliwasikia huko ndani huko kwenye kikao. Haraka Salimini, tuondoke sasa hivi.
Sari, mimi nimefanya kama vile ulivyonielekeza na nimefanikiwa, nafikiri kwa asilimia kubwa sana nimempata mama huyu hapa. Sasa nafikiri tu ufanye tu ustaarabu kama kumponya haraka.
Vizuri sana anko, umefanya kazi nzuri. Huyu ni mama wa Shamira, lazima nimtibu. Basi sawa, namtibu, tukae wote.
Mama.
Siti.
Anti Shamira, Siti, umekuja?
Shamira. Shamira. Mwanangu.
Mama.
Mwanangu.
Mama.
Shamira.
Niko hapa mama.
Mwanangu.
Mama.
Siti?
Sasa sikilizeni, inatakiwa nimponye haraka kwa sababu hii ni vita kubwa. Alafu mimi mwenzenu moyo wangu una wasiwasi.
Siti, mimi nafikiri tumwache Sarwat kwanza mponye mama, kwa sababu muda unazidi kwenda. Sawa?
Ni kweli uko sahihi, kwa sababu Hadija na Salmin wako njiani wanakuja kwa ajili ya kupambana.
Ha? Mungu wangu, wanakuja tena?
Basi mimi nafikiri Sarwat, hebu fanya sasa kwa ajili ya mama.
Ngoja nimponye haraka.
Sawa, ufanye hivyo Sarwat.
Siti,
Nisubirini, nakuja, naenda kuongea nao.
Hapana Siti, usiende, hawawezi kukuacha salama wale.
Masailo, naenda kuongea nao. Siti.
Siti umenisaliti. Siti wewe ni msaliti. Siti unanisaliti mimi. Kwa nini? Kwa nini Siti umekuwa msaliti?
Salmin, siwezi kukusaliti kamwe. Wewe ndio mtu ninayekupenda. Nakupenda peke yako. Nadhani unalielewa hilo.
Siti.
Nakupenda sana.
Shamila, unamzuru Salmini wangu?
Kwa hiyo bado ni majini mabaya. Kile umesahau kusoma kasi. Tambua kule ipo sultani na mtoto wake mkuu. Lazima atakuja kulipiza kisasi. Soma kisomo chochote kinachoweza kuangamiza kasi na waliokuwa ndani ya kasi, hapo kazi itakuwa imeisha.
Sawa, nitafanya hivyo kwa sababu kuna kisomo maalum kipo kwa ajili ya majini wabaya kuwasambaratisha. Nitafanya hivyo. Asante kwa kuwa karibu na sisi na kutukinga kwa kila shari. Sarwat, tumia nguvu yako kimalikia kumponya mamake Siti. Fanya hivyo haraka. Naamini hiyo nguvu unayo, huo uwezo unao Sarwat. Fanya hivyo sasa.
Lazima nimponye haraka.
Vizuri. Fanya sasa.
Mama.
Umeona? Unaona?
Mama. Mama, unaona? Shamira, Shamira. Kazi nzuri mama. Shamira mwanangu.
Samehe mama. Samehe mwanangu.
City.
Masailo.
Nilikuona siku ya kwanza, macho yakanasa, tabasamu lako mwangaza, roho ilitabasamu siku zilivyoenda. Mapenzi yakashamiri, hata mawingu yaje, sitakoma kukupenda. Nikipenda roho hakichoki wala kuchuja, maraja tatuzidisha mbali mbali kutufunga. Nitakubeba, nitakulinda hadi mwisho wa safari. Wewe ni wangu na mimi ni wako
Shughuli iliyobakia hapa ni moja tu. Inatakiwa tusambaratishe kasri na wote waliomo ndani ya kasri.
daima.
Tumeelewana vizuri. Lakini ili tufanye hivyo, inatakiwa nifanye kisomo maalum ambacho kisomo hiko kitafanya malipuzi kwenye kasri yote ilikopo baharini, ili iwe mwanzo na mwisho majini mabaya kutufuatilia, si ndivyo? Nitafanya hivyo.
Nimesimama nawe, siko tayari kuondoka.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات والأرض، الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي.
Kwa nguvu za Mungu tutashinda, kwa uwezo wa Malkia tutashinda. Masailo.
Kwanza kabisa mpenzi wangu, nikupe hongera kwa kazi kubwa mliofanya. Unajua mmepambana sana, yaani sana, mpaka mmeishinda hivi vita. Kiukweli siku ya leo mimi na furaha sana, na furaha kwa sababu changamoto zote zishaenda kwenye kuisha. Sasa hivi kutakuwa hamna tena mahangaiko, kuhangaikia jambo fulani, kusumbuliwa na kitu fulani, kwa sababu vyote nimeshaviteketeza. Yaani vyote nimeshavimaliza, havipo tena.
Pia nashukuru mume wangu kwa sababu umekuwa pamoja na mimi katika kila kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Katika kila hatua ambayo nilipiga, ulikuwa pamoja na mimi. Najua sio kila mwanaume anaweza kukubali kumwacha mke wake akaenda mbali na yeye. Na ukiangalia muda mwingi nilikuwa busy kwa ajili ya kupambana na vile viumbe. Lakini ulivumilia na ukanisubiri mpaka sasa tuko pamoja. Mimi nakushukuru sana mume wangu. Lakini nikwambie kitu. Huu ndo muda mzuri wa kuenjoy mimi na wewe, wa kukupa furaha. Nitahakikisha nakupa kila kitu ambacho unahitaji.
Nafurahi sana, nimefurahi sana. Una imani kabisa hata dadangu huko aliko atakuwa amefurahi sana, kwa sababu wale wote waliosababisha kifo chake washapotea, washateketezwa. Nafsi yake itapumzika kwa amani kabisa.
Ni kweli kabisa, na imani pia na atakuwa amefurahi. Pia nashukuru kwa sapoti yako.
Mimi nafikiri ni muda mzuri sana mke wangu. Basi twende ndani nikakupe mimba. Tena bomba la mimba. Unajua ni muda mrefu.
Mama na sisi wote kwa ujumla, mimi niseme tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu ndiye ametushindia. Unajua hii vita pekee yetu tusingeweza kufanikisha bila ya mkono wake. Lakini pia mbali na kumshukuru Mungu, mama, tunakuomba utusamehe sana. Tusamehe kwa yote ambayo sisi tumeyafanya. Unajua tulikuwa tumekaa na mwenzangu Siti ambaye wewe sasa unamuita Shamira. Tuliongea mengi sana, lakini mwisho wa siku tukasema hapana, mzazi amekosea kwa kutokujua. Sisi pia kuna mengine tumeyakosea kwa mama kwa kutokujua. Yote kwa yote tusameheane, tufungue ukurasa mpya. Huu ulikuwa ni uchonganishi wa wale viumbe wabaya. Naomba umsamehe pia na anko wangu Sarwat kwa yote alitumia. Sarwat alikuadhibu pasi kujua kwa maumivu ya kuhisi labda anauliwa anti yake. Kwa hiyo kwa hayo naomba tusamehe, lakini pia nakupa pole sana dadangu Mama Sarwat, umepitia mengi mazito magumu. Yote kwa yote ilikuwa ni sehemu ya maisha, ilikuwa lazima upite ambapo umepita wewe. Mimi yangu yalikuwa ni hayo tu mama.
Mwanangu Masailo, baba watoto wangu kwa ujumla wote, naongea kutoka moyoni, kutokana na changamoto zote ambazo tumezipitia, zile mbaya au nzuri. Kwa upande wangu mimi nimewasamehe, moyo wangu uko safi kabisa, kwa sababu hakuna ambaye alijua leo tutakaa hapa sisi pamoja na kuongea kama marafiki au kama familia. Tulikuwa ni maadui, lakini hatukujua kumbe sisi wote ni kitu kimoja. Kwanza tumshukuru Mungu sana, na bila yeye haya yote yasingewezekana. Mimi nimewasamehe, na ninachokiomba sasa hivi kupitia haya tuliyopitia, basi tuwe wamoja, tupendane, tuheshimiane, hivyo yani. Siwe na wasiwasi kuhusu mimi. Nimewasamehe na wapenda wote.
Sisi tumekusamehe mama. La mwisho na la msingi ni kwamba mama, sio sheria na wala sio busara mimi kutamka haya ambayo nakwenda kuyatamka sasa hivi, lakini tayari imeshatokea mamangu. Nafikiri ni muda tu wa kila kitu kiwe wazi kwa upande wetu. Ni kuhusu mimi na yani na mwenzangu hapa Shamira. Tulifanya makosa, lakini ndio yale yale tunaomba tutusamehe mama. Shamira hapo alipo ni mjamzito wa miezi 4, na mimi nahusika kwenye huo ujauzito mamangu. Tusamehe sana, tutafuata taratibu na kuahidi tutafunga ndoa na Shamira kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda sana. Sio muda mrefu tutafuata utaratibu kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda sana.
Nampenda sana. Samahani Mama Sarwat, najua inawezekana ukajisikia tofauti kwa sababu kwanza navunja makubaliano au navunja moyo wa anko wangu Sarwat. Miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anatamani sana, alikuwa anatamani sana mimi nije kuwa na mamake. Lakini kama unavyojua moyo huwa unaenda sehemu ambayo wenyewe wanaiamini. Kwa hiyo mimi naamini pia na yeye dada yangu atampata mtu sahihi, maisha mengine yataendelea. Mama yangu mimi ni hayo tu. Naomba utupokee tafadhali.
Kweli swala hilo la kuombana msamaha, lakini kwa mazingira tuliokuwa nayo, hata mimi nilikuwa najiuliza ni kitu gani ambacho kingeenda kikatufanya sisi huu umoja wetu ukadumu milele. Niseme nabariki tena katika hili, labda niongeze. Masailo ulikuwa unaishi hapa kwa kupanga, mimi ndo napokea kodi. Huyu ni binti yangu mimi Shamira, na yeye ana mjukuu wangu ambaye ametokana na wewe. Kuanzia sasa hapa ni kwenu. Umenisikia mtoto wangu? Ni kwenu, hamna haja ya kulipa kodi. Muwe na amani, la mchana la usiku, tuambizane muda wote, mnipigie simu na nitakuwa niko karibu na nyinyi sasa. Mwanangu Mama Sarwat, kama alivyozungumza, amini kwamba Mungu ndo mpangaji wa kila jambo, na kama riziki yako ipo basi itakuja kwa njia nyingine yoyote, maana kila mtu na mtu katika dunia hii. Naomba uwe na amani, tuwe pamoja, maisha ili yaendelee. Umenisikia mwanangu? Usijisikie vibaya.
Sawa Mama Shamila, mimi nimekuelewa sana. Masailo, mimi nimeelewa kwenye hili. Niseme tu niwatakie safari njema mahusiano yenu. Shamila, mimi sina kinyongo. Shamila, Masailo, mimi nawatakia safari njema ya mahusiano yenu. Muwe na amani kwenye safari yenu ya mapenzi. Hongera sana Shamila, unakwenda kuitwa mama sasa. Masailo, hongera kwa kazi nzuri. Nawapenda sana.
Nimefurahi sana, nimefurahi mno kwa sababu tumekuwa familia sasa, ila tuendelee kupendana. Mama Sarwat, nakuomba uje kukaa na sisi hapa kwa sababu sasa hivi mimi ni mjamzito. Kuna baadhi ya mambo ambayo siyajui. Na kukaribisha kwa ajili ya kunifundisha, kunielekeza na kupenda. Mamangu. Asante.
Usijali.
Masailo, nakupenda.
No. Hata mimi nakupenda sana. Nakupenda kweli kweli.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto.